Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Na habari za wakati huu mtazamaji wa Hot Chamber TV, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Hot Chamber. Lakini leo nimekujia tena na story kuntu, story tamu ya Tanzania Sweetheart wetu, mwanamitindo, mjasiriamali, mwigizaji, mdada fulani hivi mwenye sauti amazing. Hapa namzungumzia Wema Isaac Abraham Sepetu. Wengi wao wanamfahamu kama Wema Sepetu au Wema Sepetu. Na umaarufu wake huyu bana ulianza tangu pale alipopata taji la Miss Tanzania la mwaka 2006. Ni takriban miaka 12 sasa, lakini bado anazidi kutrend, yani bado anatikisa kutokana na mambo mengi mazuri na makubwa ambayo amewahi kuyafanya hasa katika uchezaji wa filamu. Amecheza filamu nyingi sana ikiwemo Point of No Return, DJ Ben, White Maria, Basilisa, The Diary, Lelato na nyingine nyingi ambazo zimempa umaarufu zaidi mpaka sasa. Lakini pia ana kampuni ya filamu ambayo anaimiliki ya Endless Fame Film. Vile vile Wema amewahi kuwa kama video queen kwenye nyimbo za wasanii mbalimbali hapa Bongo. Mbali na hapo, Wema anafahamika kwa mengi tofauti tofauti ambayo ameshawahi kuyafanya. Lakini kitu ambacho kimeshangaza ulimwengu zaidi ni kutokana na ile skendo mbaya kidogo inayomhusu mwanadada huyo. Kama unakumbuka mwezi uliopita Wema ameweza kufanya vitu vya ajabu sana ambavyo havikustahili kutokana na hadhi yake, kwa jina alilo nalo, title alionayo, brand yake. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema aliposti picha fulani akiwa na mwanaume fulani kitandani anayefahamika kwa jina la Patrick ambaye ni raia wa Burundi. Alafu akaandika my future husband. Ni picha ambayo sio nzuri kwa kweli. Hasa watu wakaanza kujiuliza, mbona Wema kama hivi, kwa jinsi yani alivyo mzuri, uzuri wote huo akatuletea mwanaume kama huyu, ni mwanaume fulani hivi ambaye watu walisema haeleweki, sijui ukoje ukoje, alafu ndo anasema ni future husband. Wengi wao walimponda kwa kweli, lakini Wema hakujali na kuzidi kuposti picha tofauti tofauti ambazo ni chafu zaidi kwa kweli, za ndani za chumbani ambazo hazikustahili kuonyeshwa nje, kwa sababu huo ni usiri wa mtu. Hata kama mmepiga ndani, basi zibaki tu kwenu, zisingestahili kutoka hadharani. Lakini sasa bodi ya filamu iliamua kumfungia Wema kufanya filamu kwa muda usiojulikana kutokana na kosa hilo, na alifikishwa mahakamani, lakini alipata dhamana shilingi milioni 10 na mpaka sasa yuko nje kwa dhamana, lakini kesi yake bado inaendelea huko mahakamani. Lakini Wema akaona ni vyema kujishusha na kuomba radhi kwa Watanzania kutokana na kukiri kosa na kulikubali kosa. Aliomba radhi kwa familia yake, mafansi wake, kwa wadogo zake ambao wanamuona kama kioo cha jamii, lakini pia kwa bodi ya filamu na kwa Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA. Watu wengi wakamuelewa Wema kwa kuwa amekubali kosa na kulikiri. Na kuanzia hiyo siku akasema kuwa amekuwa na hatarudia tena kufanya vitu kama hivyo. Na sasa hivi ana focus kwenye mambo yake. Ni jambo la heri kwa kweli na kumpongeza, kwa sababu mtu kisha alijua kosa na kulikiri, basi utakuwa tayari, watu watakuwa tayari wameshakuelewa. Hivyo ni vyema ukiona kama umekosa na ukakiri kosa ili watu waweze kuelewa, lakini ukijifanya kiburi na kuendelea vile vile wakati unajua umekosa, inakuwa sio jambo la heri. Mtu endelee kidogo. Lakini cha kushangaza kwenye Instagram page yake ya huyo mpenzi wake, huyo future husband wa Wema, official PCK ama Patrick, aliposti picha ya mwanamama mmoja hivi na watu wakamuuliza, je, huyo ni mrithi wa Wema? Lakini kuna mmoja ka comment na kusema, comment yake inasema hivi, huyo mdada aliye comment, wewe inaelekea Wema kakukataa, ndo maana una haha, una jipya, ulikuwa unatishia eti asipo kukubali mkafunga ndoa eti utaanika picha zake, wewe ndo unateseka, Wema hana time tena na wewe. Bwana Patrick akaona sky kimya, akajibu, Wema hana jeuri ya kuniacha wala kunichukia, cause ni mzazi mwenzangu tayari. Hivyo ndivyo alivyojibu Patrick. Na kabla ya hapo bwana Patrick aliposti picha ya huyo mdada, yani siku za nyuma kidogo kabla ya hii picha, aliposti picha ya huyo huyo mdada anayedai kuwa ni mke wake na kuandika maneno fulani hivi ya kushangaza. Maneno yenyewe ni haya hapa. Aliandika hivi bwana Patrick: kiukweli nimeona nitumie hii nafasi kukuomba msamaha mke wangu. Tumefunga ndoa ya halali na nikala kiapo mbele za Allah, ila shetani kanipitia nikaja kukusaliti, nikajikuta sijakutendea haki na na sikuwa mwaminifu kwako, ila ninamshukuru Mungu nimekiri kukuomba msamaha na unisamehe, but nimeona nikuombe tena radhi hadharani, maana yaliyokuwa yanaendelea sikupaswa kuyafanya na wala sikupaswa kukusaliti mke wangu kipenzi, ila ninamshukuru Mungu ndoa yetu bado ipo imara na Allah azidi kutusimamia. Ninakupenda sana mke wangu na daima nitaendelea kukupenda na kukuheshimu, na wala sitorudia tena kukuumiza mke wangu, kwa maana najua thamani yako na umuhimu wako kwangu. Akaandika tena, Wema Sepetu, kwanza nashukuru Mungu kwa kunipa taarifa za kuwa na ujauzito wangu. But naomba tuachane na drama za Instagram. Pia mimi na mke wangu tumekubali hali iliyotokea, na mtoto akizaliwa nitamlea. Cha msingi lea mimba uzae salama, na mimi mtoto wangu nitamchukua atalelewa na mke wangu, kozi mke wangu kakubali yote na ameshanisamehe kwa kila jambo, na mtoto kakubali kumlea. So naomba heshima iendelee na amani iwepo. Hayo ni maneno ya Patrick ambayo aliandika hapo awali kwenye posti fulani hivi aliyomposti huyo mke wake. Na kusema kuwa kumbe tayari alishakuwa na ndoa. Sasa ngoja tusubiri hayo matokeo ya ujauzito, na kama ni kweli basi ashukuriwe Mungu kwa kweli, kwa sababu Wema kapitia changamoto nyingi jamani, kapitia matatizo mengi likiwemo hilo la kukosa mtoto, na amehangaika sana kwa muda sana. Alikuwa akipost hata kwenye peji yake ya Instagram na akimwomba Mungu ampe baraka za mtoto. Hata mafansi wake walikuwa wakimtia moyo na kumwambia ipo siku utapata tu, lakini wengine wameonekana kumkejeli na kumdhihaki, kumtukana, kumdharau kutokana na hilo tatizo tu la kukosa mtoto. Na ikumbukwe kuwa Wema ameshawahi kuwa na mahusiano na wengi kipindi cha nyuma sana. Amewahi kuwa na mahusiano na marehemu Steven Kanumba, Jumbe, Charles Baba, Diamond Platnumz, Idris Sultani, na huko kote hakuwahi kubahatika kupata mtoto mpaka kuja kuangukia kwa Patrick ndo anasema kuwa ana ujauzito wake. Je, ni nini maoni yako mdau wangu? Je, umefurahishwa na hili jambo au ni vipi? Utadondosha komenti yako hapo, lakini kabla sijamaliza ngoja nikusomee baadhi ya comments zilizotumwa na watu kutokana na hiyo picha aliposti bwana Patrick wa kudai kuwa ni mke wake. Posti zenyewe zinasomeka kama hivi hizo comment bwana. Kuna mtu akauliza, je, huyo ni mama yako? Na huyu mwingine akasema, usizani kama kuna mwanamke anaweza kufurahia upuuzi anaofanya mumewe tena hadi mitandaoni na awe happy tu kuona hivyo. Kuna mwingine akasema, thubutu mzazi mwenzako kwa kipi? Kuna mwingine akasema, nimecheka kwa sauti eti ni mzazi mwenzangu. Si comment nyingi sana. Kuna mwingine akasema, kwa kizazi gani, ongeza na huyo mkeo kwanza. Kuna huyo hapa akasema, huyu kaka jamani anatia kinyaa sana, kama anajijua ni mume wa mtu anakaa macho juu juu ya nini, akwende zake huko. Anatamani angemuoa Wema, ila ndio ishatoka hivyo, kamdhalilisha mtoto wa watu, alafu kutwa kumtaja anafikiria labda ni sifa. Hapana, huo ni upuuzi tu. Na huyu hapa akasema, wapi mama hawezi kukuacha hata dakika moja. Kuna mwingine akasema, huyo ni bibi yako au mke wako, mbona amekomaa kama ngumi ya Tyson? Hizo comment ni nyingi sana. Kuna huyu mwingine akasema, je, tulionuna tu comment wapi? Wengine wakasema, Wema kakutana na kisiki cha mpingo jamani, hadi huruma. Kuna mwingine akasema, huyo si mama yako kabisa. Aise, watu mna comment za ajabu sana. Comment zinajirudia. Huyu naye anasema huyo ni mkeo au mama yako. Kuna mwingine anasema mwanaume ni takataka sana wewe. Huyu una shida sana wewe kaka. Huyu akasema mwambie mkeo anyooshe kidole. Hizo zote ni comment za watu. Watu wengi sana wamekomenti. Ni comment nyingi sana. Huyu naye anasema huyu sio mzima. Sasa mimi ni Mary Joseph na hii hapa ni Hot Chamber. Kwa habari nyingine zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on hiyo notification bell ili kila habari iweze kukufikia. Nikutakie wakati mwema na usikilizaji mzuri wa kila habari. Hapana, huo ni upuuzi tu. Na huyu hapa akasema wapi mama hawezi kukuacha hata dakika moja. Kuna mwingine akasema huyo ni bibi yako au mke wako, mbona amekomaa kama ngumi ya Tyson? Hizo comment ni nyingi sana. Kuna huyu mwingine akasema je, tulionuna tu comment wapi? Wengine wakasema Wema kakutana na kisiki cha mpingo jamani, hadi huruma.
Kuna mwingine akasema huyo si mama yako kabisa. Aise, watu mna comment za ajabu sana. Comment zinajirudia. Huyu naye anasema huyo ni mkeo au mama yako. Kuna mwingine anasema mwanaume ni takataka sana wewe. Huyu una shida sana wewe kaka. Huyu akasema mwambie mkeo anyooshe kidole. Hizo zote ni comment za watu. Watu wengi sana wamekomenti. Ni comment nyingi sana. Huyu naye anasema huyu sio mzima. Sasa mimi ni Mary Joseph na hii hapa ni Hot Chamber. Kwa habari nyingine zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on hiyo notification bell ili kila habari iweze kukufikia. Nikutakie wakati mwema na usikilizaji mzuri wa kila habari itakayotumwa hapa.